Cha msingi nilitamani kuweza kushinda na hii ilitokana na maandalizi ambayo tumeyafanya. Tumecheza takriban mechi tano ambazo zote zilikuwa strong na timu iliweza kucheza kwenye uwezo mkubwa, na hata leo tumetengeneza chances zaidi ya tatu. Tungekuwa makini tungeweza tukawin. At least inaonekana kuna kitu kitafanyika kwa baadaye.
Mwalimu, tumeona kama ni Prison mpya, power play imepungua sana. Kuna muda mnacheza pasi chini na mnafanya build up kuanzia katikati na muda mwingine chini kabisa. Nini umebadilisha?
Cha msingi modern football huwezi kuwa unapiga tu bila mpangilio. Lazima uanze build up nyuma na utengeneze nafasi kuanzia zone ya midfield, then zone ya attacking ili uweze kutengeneza chances nyingi. Lakini kama utakuwa unapiga, matokeo yake opponent watakuwa wanachukua wao wanakuja tu. Sasa itakuwa ni kazi ya kukaba. Kuna kipindi umiliki wa mpira pia ni sehemu nzuri ya kudefend wewe.
Mwalimu, kipindi cha kwanza kama ilikuwa ni ngoma draw, kipindi cha pili ukawa kama unashambulia zaidi. Ni kipi ambacho uliona weakness ya Pamba kipindi cha kwanza ambacho umekuja kufanyia kazi kipindi cha pili?
Pamba kwanza niliona ni wazuri kwenye pia build up, tukaona alafu wana possess wanakuja wote mpaka zone ya attacking. Kwa hiyo sisi tukabidi tuingize watu wenye speed na tumweke midfield moja ya zone ya kati ambaye ndio walikuwa namba 10 yao ndio walikuwa wanatusumbua kwenye zone ya midfield. Kwa hiyo baadaye sasa ikawa tume control game, tukawa na watu wenye spidi na watu wa kudrive. Kama umemwona Asuma ni mtu wa kudrive, umemwona Segeja mtu wa spidi, umemwona Chanongo ni mtu wa spidi. At least ndio maana tukatengeneza nafasi nyingi, kwa sababu tumeona tayari tunatakiwa tuwini game. Kwa hiyo tukaleta watu wa spidi wa kushambulia ili tufikie mafanikio tunayotaka, na ndio maana tumetengeneza chances tumeshindwa kuzitumia.
Unazungumziaje alama moja ugenini?
Alama moja sio mbaya, mbaya kufungwa, kupoteza, lakini kwa alama moja kwa ugenini ni bora kuliko kukosa kabisa.
Mwalimu, matokeo ya leo yanatoa ishara gani kwa kikosi chenu sasa kuelekea msimu huu mkianzia ugenini leo?
Mimi nina imani ligi bado sana, na ingekuwa mbaya tungepoteza, lakini hii alama moja ni mbaya kwa mwenyeji, kwa sababu mwenyeji atakiwa aweze kuwin. Kwa hiyo hii alama moja na timu imecheza kwenye kiwango kilichokuwa bora, kwangu ni mwanzo mzuri.